أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya tulotangulia kuisoma ni aya ya 11 katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi, qalu, husema, innama nahnu muslihun, kwa hakika si jingine tunayoyafanya sisi ni kutengeneza, si kuharibu. Aya hii bila shaka ni katika aya maarufu sana katika Qur'ani na inawazungumzia wasiokuwa Waislamu, inazungumzia mfumo usiokuwa wa Kiislamu, inazungumzia taratibu za kimaisha ambazo si za Kiislamu na ambazo wenyewe wanaamini kwamba ni taratibu sahihi. Sasa Mungu anasema wanapoambiwa kuwa hayo mnayoyafanya ni uharibifu, wao husema hapana, kwa hakika sisi hasa ndio tunaotengeneza. Nadhani leo ni darsa ya tatu katika darsa tulizozianza juu ya mazingira, lakini katika kufafanua kivitendo zile nadharia mbalimbali ambazo tulizisoma katika darasa zetu za nyuma. Napenda kukumbusha mara kwa mara kwamba nadharia tulioifafanua kwa kirefu inayojulikana kwa jina la pragmatism, nadharia ya Kimarekani iliyotengenezwa na falsafa ya Kimarekani, ndiyo nadharia inayotawala haya yote tunayoyazungumza na tutakayoyazungumza insha Allah. Na wakumbusheni vile vile kwamba tulizungumza kwamba nadharia ile haikuzaliwa kimiujiza, bali ina wazazi. Nadharia ile inatokana na nadharia iliyotoka Uingereza, Ulaya, nadhariyatul manfa, utilitarianism, na yenyewe inapima maadili na tabia kwa kutizama manufaa na maslahi. Na tukasema vile vile utilitarianism haikutoka tu Ulaya, bali ilianza tangu kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, karne ya 4 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, na mwanafalsafa aliyekuwa na wenzake akijulikana kwa jina la Protagoras. Na hawa ni wale masophists waloingia Falsafa yao kwa ajili ya manufaa na maslahi. Nakumbuka tumetoa utangulizi wa kutosha sana katika suala la mazingira, na tukaona kwamba nukta ya msingi katika suala la mazingira ni ile mizani aliyoiweka Mwenyezi Mungu, mizani aliyoiweka katika kila kitu. Na kwa ufupi, maana ya kuharibu mazingira ni kuvunja mizani ya Mungu, mizani ambayo inampa binadamu kile tulichosema ecosystem services, zile huduma za mfumo wa Mungu. Haya tumeyazungumza kwa kirefu. Nakumbuka kwamba darsa yetu ya mwisho tulitoa swali tukasema kwamba je, maendeleo endelevu yanawezekana? Na hakika kuna baadhi walielewa hili swali, lakini kuna wengine hawakuelewa. Na darsa yetu ya leo haitokuwa ndefu. Lengo kubwa litakuwa ni kufikia mahala tujibu hili swali, maendeleo endelevu. Na hili swali linahusiana sana na mazingira, na mazingira yanahusiana sana na akhlaqi. Na tukasema kwamba hatimaye ni kuthibitisha kwamba suala la mazingira ni suala la kiakhlaqi, ni suala la maadili na tabia. Sasa kwa nini tunazungumza kuhusu maendeleo endelevu? Wanasema sustainable development, at-tanmiyatul mustadama kwa lugha ya Kiarabu. Ni kwa sababu pameonekana kwamba kuna mgongano mkubwa baina ya maendeleo na uharibifu wa mazingira. Hii ndio nukta muhimu ya kushika. Mgongano mkubwa uliopo baina ya maendeleo na uharibifu wa mazingira. Sasa je, tunaweza tukaendelea bila kuharibu mazingira? Ndio maana dhana hiyo ikaibuka kwamba tuendelee lakini mazingira yasiharibike. Sasa kabla ya kutoa mifano, labda nieleze nini maana ya sustainable development, maendeleo endelevu. Maana zimeelezwa nyingi, lakini maana ambayo inakumbatiwa sana ni ile maana ya iliyotolewa na kamisheni ya bwana mmoja akijulikana kwa jina la Brundtland. Brundtland aliwahi kuwa ni waziri mkuu wa Norway. Huyu bwana alichaguliwa na Umoja wa Mataifa kusimamia masala ya mazingira, pakaundwa kamati, yeye akawa ndiyo msimamizi, wakijaribu kuzungumza uwiano baina ya maendeleo na uharibifu wa mazingira, ili ripoti yao waikabidhi katika baraza la Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo Brundtland alichaguliwa kwa sababu alifahamika kwa werevu wake katika masala ya kisayansi, lakini alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya afya ya jamii, wanasema public health, jambo ambalo linahusiana na mazingira sana, jambo ambalo tutalizungumza kwa kirefu inshallah. Sasa hawa walichaguliwa mwaka 1983, lakini ripoti yao waliikabidhi mwaka 1987, waliikabidhi kwa Umoja wa Mataifa. Mimi nitatoa mukhtasari tu wa maana ya maendeleo endelevu walioitoa. Walisema hivi, maendeleo endelevu maana yake ni yale maendeleo ambayo yanaweza kuwasaidia wale waliopo bila kuharibu mustakbali wa wale watakaokuja. Yaani yale maendeleo ambayo binadamu atatumia mazingira kuyapata. Sisi maendeleo yetu tunayapata katika mazingira. Mazingira si ndio yanatupa maendeleo? Sawa sawa ni mimea, sawa sawa ni madini, ni gesi, vile vinavyotuzunguka ndivyo vinavyotupa maendeleo. Sasa maana maendeleo endelevu ni yale maendeleo ambayo kizazi kilichopo kinaweza kuyapata kupitia mazingira bila kuwaharibia kizazi kijacho maendeleo yao, mustakbali wao. Yaani wasiwaharibie mazingira kiasi kwamba wao sasa washindwe kufaidika kupata maendeleo kupitia mazingira. Nadhani kwa mukhtasari maana hii imeeleweka. Na ni katika mambo ambayo binadamu wa zama hizi anatakiwa ayaelewe sawa sawa, kwa sababu tunaishi katika kipindi ambacho ulimwengu umo katika malengo ya miaka 15 yanaitwa Sustainable Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu. Haya maendeleo endelevu ni 17 kuanzia mwaka 2015 mpaka 2030. Na hii ni baada ya kumaliza nini? Millennium Development Goals, maendeleo ya millennium ambayo yalikuwa kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015. Huko mbeleni tutadokeza kidogo inshallah katika darasa zijazo. Sasa Brundtland na kamisheni yake walitoa maana hii. Sasa kwa kuwa darsa iliyopita tulipata maelezo kidogo kwa baadhi, wakasema tunaelewa, lakini tuna wasiwasi kwamba kuna wenzetu wengine tunawaacha. Kwa hivyo ni vizuri tuvunje vunje zaidi mazungumzo. Tunapozungumza kuhusu uhusiano wa maendeleo na mazingira na suala zima la maendeleo endelevu, tunakusudia nini? Tunakusudia kwa mfano, binadamu anapotaka nyumba lazima akate miti, anahitajia milango, anahitajia kupaua nyumba, anahitajia kutengeneza majahazi, anahitajia vitu vingi sana katika mbao ambavyo we mwenyewe unavifahamu. Kwa hivyo kuna nyumba, tuchukulie hata mtu wa chini kabisa ambaye anataka kutengeneza mkokoteni, anataka maendeleo, anataka kupata kipato. Kwa hivyo lazima apate mbao, atengeneze mkokoteni, kisha ule mkokoteni umsaidie kupata kipato, kwa lugha nyingine maendeleo. Hata magurudumu yenyewe ya gari yanahitajia, tunaweza kusema, kuharibu mazingira. Kwa hivyo zile samani za ndani ya nyumba, meza, viti, kitanda, sote tunahitajia, lazima tukate miti. Kwa hivyo huu ni uhusiano baina ya mazingira na maendeleo. Unaharibu dhahiri yake, unaharibu yale mazingira, lakini unachokitafuta ni nini? Ni maendeleo. Huu ni mfano mdogo tu, kama tulivyokubaliana kwamba tutoe mifano ya sampuli hii. Mashine, hakuna asiyejua umuhimu wa mashine. Mashine iliyopo katika gari, mashine inayozalisha umeme, mashine iliyoko katika viwanda. Mashine zote zinatoa hewa ambayo ni chafu, inamwathiri binadamu kiafya, lakini inaathiri vile vile mizani ya Mwenyezi Mungu na kuathiri lile tabaka linaloitwa kuwa ni tabaka la ozone, ambalo wengine wanasema ni blanketi la Mwenyezi Mungu, ni gesi alizoziweka Mwenyezi Mungu zinazoweza kuchuja mionzi ya jua ili binadamu asiathirike. Na hasa tunapozungumza kitu kinachoitwa heavy industries, viwanda vizito, sio viwanda hivi tulivyokuwa navyo sisi ambavyo kwa wenzetu ni kama mtu kuwa na karakana tu au ni kama factory tu. Kiwanda hasa ambacho ukienda kugugo wewe katizame moshi unaotoka katika hicho kiwanda, namna ulivyokuwa mzito. Sasa mashine zote zinazotumika ni maendeleo na zinaharakisha maendeleo. Kemikali zinazotumika katika viwanda mpaka wewe uvae nguo yako hiyo inapitia mchakato au michakato mbalimbali na kemikali zinatumika kuhifadhi vyakula. Sasa sio tu kwamba zile kemikali zinaharibu maji, lakini zinaharibu hewa vile vile. Lakini hatimaye ni nini? Maendeleo. Magari yote tuliokuwa nayo ni kwa vile tu yanaharibu kwa viwango tofauti. Labda gari ya diesel inaharibu zaidi kuliko ya petroli, lakini yote yanahusika kwa sababu ni mashine zinahusika katika kuharibu mazingira. Hapa ndipo tunapoona uwiano baina ya uharibifu wa mazingira na maendeleo. Na panaposemwa sustainable development, maendeleo endelevu, maana yake ni kwamba je, na ndio lilikuwa swali letu, inawezekana kupatikana maendeleo bila kuharibu mazingira? Hili si suala jepesi, ni suala ambalo walimwengu wamekuna vichwa kulijibu suala hili, kwamba je, maendeleo yanawezekana bila kuharibu mazingira? Wale wanaochimba madini wanaharibu mazingira, wanaochimba mafuta na gesi wanaharibu mazingira. Hapa Arusha katizameni milima kama mlima pale, mlima Muriet, mnauona namna ulivyokuwa, ni uharibifu wa mazingira, namna ambavyo umeliwa. Lakini wametoa walichokitoa kwa ajili ya nini? Kujenga barabara, kujenga nyumba, vyote vinaitwa maendeleo, vyote vinaitwa maendeleo. Kwa hivyo maswali haya ni ya msingi sana, na ndio maana tukaliwacha kama swali, kama assignment katika darasa iliyopita, ili tutumie fursa fupi ya darasa yetu ya leo kuweza kujibu swali hilo. Sasa dunia inarushiana mpira baina ya nchi maskini na nchi tajiri. Matajiri wanajaribu kusema umaskini ni chanzo cha kuharibu mazingira. Maskini lazima wakate miti, wanatumia kuni, wanatumia mkaa. Maskini wanaishi, ndio ya mambo ya public health, wanaishi katika mazingira machafu. Kadiri unavyokuwa maskini ndivyo kwa kadiri hiyo hiyo unashindwa kulinda na kutunza mazingira yako. Kwa hivyo watu wenye uwezo mazingira yao ni masafi, nyumba zao ni safi, lakini ukienda katika makazi ya watu maskini ndio mahali mifereji ya maji machafu inapita, takataka zinarundikana kila mahala, vinyesi viko katika vichochoro. Kwa hivyo ulimwengu unaoitwa kuwa baina qausain umeendelea, unajaribu kusema kwamba umaskini ni chanzo cha kuharibu mazingira. Na watu wa ulimwengu wa tatu na wao wanasema kwamba maendeleo ya nchi zilizoendelea ndio chanzo kikubwa cha kuharibu mazingira. Wewe unasemaje? Wewe unaonaje? Taban, ulimwengu sasa umefikia mahala kusema kwamba Hakuna mharibifu mkubwa wa mazingira kama nchi za viwanda. Kwa hivyo waharibifu wakubwa mpaka sasa hivi ni Marekani na China. Hawa ndio watuhumiwa wakubwa wa kuharibu mazingira. Na sababu kubwa ni nini? Kwa sababu ya viwanda. Ndio watu wenye viwanda vingi vikubwa duniani. Sasa dunia imekaa vikao mbalimbali kujaribu kuona namna gani watapata suluhisho, na vyombo vya habari vingi vimekuwa vikitoa vipindi mbalimbali kuhusu kutunza mazingira. Pakawekwa na siku maalumu ya kimataifa ya mazingira, kampeni mbalimbali zikafanywa, viongozi wa kisiasa wakaonekana kwenye vyombo vya habari wakipanda miti, pakaundwa wizara mbalimbali zinazohusu mazingira, kutembelea viwanda, kutembelea makazi ya watu na kuona namna gani mazingira yanatunzwa. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba miaka 100 iliyopita, kutokana na kukua kwa viwanda na mapinduzi ya viwanda, mazingira yameharibiwa kwa kiasi kikubwa kuliko muda wowote ule tangu dunia iumbwe, tangu ulimwengu uwepo. Yaani uharibifu wa mazingira tangu baada ya mapinduzi ya viwanda yameharibika kwa kiasi ambacho hayajawahi kuharibika tangu ulimwengu uumbwe. Na ndugu zangu, hatuzungumzi jambo dogo, tunazungumza jambo ambalo sisi tunalishuhudia kila siku katika umri wetu mdogo huu. Kiwango cha joto namna gani kimepanda duniani. Unazungumza Arusha kuwa na kiwango cha joto degree 30, 31, 32, 33. Ni kitu cha ajabu. Sasa baadhi ya nchi zinaelekea kuwa na joto kiwango cha degree 60, kiasi kwamba kutoka nje ni vigumu, na dunia imeshuhudia watu kufa kwa joto, na kila mwaka kuna watu wanaokufa kwa sababu ya joto. Lakini haijaathiri tu joto, wakati wa baridi, baridi inakuwa pia si ya kawaida, na misimu imebadilika. Ndio maana watu wanaweza wakalima wasipate vile walivyokuwa wakitarajia, makisio na makadirio ya mvua yakaenda tofauti, misimu ya mwaka imebadilika. Barafu katika maeneo ya uso wa dunia yenye barafu kiasili imeyeyuka, na kuyayuka maana yake ni kwamba bahari imezidi kujaa. Maana yake sasa kunakuwa na mawimbi ambayo ni hatari katika maisha ya binadamu mara kwa mara. Kunakuwa na vimbunga vya hatari kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Mpaka watu wengine wamesema kwamba kuangamia kwa binadamu kuko hapo. Miaka kadhaa ijayo, hali hii ikiendelea, dunia itakuwa si mahali panapofaa kuishi binadamu na viumbe hai vingine. Itakuwa kama sayari nyingine ambayo maisha ni vigumu. Sasa ni jambo serious. Kwa hivyo walimwengu wamekaa. Mwaka 1995 nakumbuka palifanyika mkataba wa Kyoto katika kuzuia uharibifu wa mazingira. Ndio hapa sasa tunapoelekea kugusia jambo letu. Marekani alikataa kusaini, na taban hakukataa bila kutoa maelezo. Alitoa maelezo. Ulimwengu haukukomea hapo tu.
Mwaka 2015 pakafanyika mkutano mkubwa Paris, nchi 195 zikahudhuria. Pakazungumzwa namna gani tunaweza tukapunguza uharibifu wa mazingira kiasi kwamba kiwango cha joto kikapungua duniani. China na Marekani zikanyoshewa mkono zaidi. Nchi za Ulaya vile vile zinaziona China na Marekani kama hatari, japokuwa na zenyewe ni nchi za viwanda. Sasa ikakubalika, Marekani akawekewa viwango vya kwamba apunguze kiasi gani mpaka mwaka 2020, 2025, kwamba hakikishe kwamba amepunguza uharibifu wa mazingira kupitia viwanda kwa asilimia 26 mpaka 28. Marekani akatakiwa afanye hivyo mpaka kufikia mwaka 2025. Lakini Trump kabla hajachaguliwa kuwa rais, katika kampeni zake alisema kwamba nikichaguliwa nafutilia mbali mimi yale makubaliano ya Paris, kabla hajachaguliwa, na akataja gharama na hasara za kiuchumi ambazo nchi yake itapata lau ikisaini mkataba huo. Nadhani tunaelekea kufahamu pragmatism. Kinachozungumzwa hapa sio dunia inakosa nini, sisi tutakosa nini tukisaini mkataba ule, tukikubaliana, tukipunguza mpaka mwaka 2025, tukipunguza uharibifu wa mazingira kupitia viwanda vyetu kwa asilimia 26 mpaka 28, tutakosa nini? Kwanza, marais wa nchi zote takriban wanapofanya kampeni za kupata nafasi ile, cheo kile, huwa wanaahidi kuongeza ajira, kwa sababu ajira ni tatizo, hasa katika ulimwengu wa kibepari. Ajira ni tatizo. Ajira si tatizo la Tanzania tu. Nchi zilizoendelea zina matatizo makubwa sana ya ajira. Nchi zote duniani, ukisikia Tunisia, Algeria, yale yaliyoibuka yale ya Waarabu kuandamana, mtu alikuwa anauza matunda ni machinga, manispaa au jiji likaja likamwaga bidhaa zake, akaamua kujimwagia mafuta akajiripua. Yule alikuwa ni kijana ambaye ni graduate wa university, amemaliza university, lakini anauza matunda. Na nchi zilizoendelea ndo zina matatizo makubwa sana ya ajira. Kwa nini? Kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Teknolojia imechukua nafasi kubwa ya binadamu, na ilipochukua nafasi ya binadamu, sio tu ilipunguza gharama za uzalishaji, lakini ilimtia maradhi binadamu, kwamba binadamu vile viungo alivyoumbiwa kwamba afanye kazi, akawa sasa hafanyi kazi, mashine zinafanya kazi. Tanzania kuna wastani kama wanavyosema wa kila daktari mmoja wagonjwa 20,000. Lakini kuna madaktari ambao tangu wamemaliza kusoma miaka 3 kwenda mbele hawajapata ajira. Kamaliza ni daktari lakini hakuna ajira, kwa sababu ajira maana yake ni kulipwa. Kwa hivyo madaktari wapo lakini ajira hakuna. Sasa ikiwa rais anaahidi kwamba ataongeza ajira, na Trump vile vile ameahidi hivyo, kisha unamwambia apunguze uharibifu wa mazingira kupitia viwanda vyake, maana yake ni nini? Maana yake ni kupunguza ajira. Maana yake ni kusitisha baadhi ya uzalishaji. Maana yake ni kukosa pato ambalo walikuwa wanalipata. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hivyo calculation zake zilionyesha kwamba kukubaliana na haya tutapata hasara, lakini ile hasara ya kimataifa, kwa sababu suala la mazingira, tunaposema global warming, suala la mazingira ni suala lenye sura ya kiutandawazi. Yani anapoharibu Mtanzania, uharibifu haukomei Tanzania tu. Yani anapoharibu Marekani, si kwamba Marekani tu ndio itakayoathirika, dunia nzima inaathirika. Lakini kinachotizamwa ni yale maslahi, kwamba maslahi yetu yako wapi. Na ndio nikasema kwamba pragmatism kama falsafa ya Kimarekani ndiyo itakayotuongoza katika mazungumzo haya. Na hapa tunaona namna ambavyo pragmatism, kutizama maslahi, inavyowanyima wababe wa kimataifa kusaini mikataba ambayo ina maslahi na binadamu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Miaka kadhaa iliyopita ilithibitika kwamba hasa ilipokuwa walimwengu binadamu idadi yao ni bilioni 5, pakafanyika mahesabu kwamba lau hawa bilioni 5 kila mmoja akigaiwa silaha za maangamizi atapata kiasi gani? Hawa bilioni 5 walimwengu tumgaie kila mmoja silaha za maangamizi, kila mmoja atapata kiasi gani? Findings zikaonyesha kwamba kila mmoja atapata tani 5, tani 5 za silaha za maangamizi. Zile silaha za maangamizi zinatengeneza mazingira au zinaharibu mazingira? Kisha ni nani hao watumiaji wakubwa wa silaha za maangamizi? Pale Iraki walikwenda kutafuta silaha za maangamizi kama walivyodai, lakini wakatumia silaha za kemikali ambazo ziliathiri hata wanajeshi wao. Ikawa wanaandamana kule Marekani kudai fidia kwa serikali yao kutokana na silaha za serikali yao zilizotumika Iraq, kuharibu mpaka udongo na ardhi kiasi kwamba ukisogea mita 15 sehemu ambayo bomu lile lilirushwa, ile mionzi yake inakupata na unapatwa na kansa. Tena kansa za aina yoyote ile, ngozi, sijui kansa ya aina zote ya koo, sijui ya nini, kansa za aina yoyote ile unaweza ukapata ukisogea tu mita 15 kabla ya eneo lile. Kwa hivyo ardhi ile haitofaa kwa uzalishaji tena. Kama bomu la Hiroshima liliua milioni 7 mara moja, lakini nusu karne baadaye bado watu wanazaliwa na ulemavu. Mamilioni wengine walikuwa wakizaliwa walemavu kwa sababu tu ya athari ya lile bomu. Silaha za nyuklia kiasi gani leo hii duniani na kwa nini zinatengenezwa? Tumalize darasa yetu kwa swali letu: inawezekana kupatikana maendeleo bila kuharibu mazingira? Ikiwa jibu inawezekana, suala la pili litakuwa ni vipi, kwa namna gani, kwa jinsi gani? Kwa hivyo ni suali ambalo limejaribiwa kujibiwa sana na wataalamu mbalimbali, lakini moja katika majibu ambayo ni ya msingi sana ni kuzungumza kuhusu vitu vitatu. Tunazungumza albiatu, mazingira, kisha tunazungumza al-iqtisadu, uchumi, kisha tunazungumza al-mujtama, jamii. Vitu vitatu: mazingira, uchumi ambao ndio maendeleo, kisha jamii. Kwa hivyo binadamu anapata uchumi wake kupitia nini? Mazingira. Na huyu binadamu ndiyo jamii. Kwa hivyo kuna duara tatu hapa ambazo unaweza ukachora hizi duara zikawa zinaingiliana katika ncha zake, kwamba kuna duara ya mazingira, kisha kuna duara nyingine inaingiliana nayo inaitwa uchumi au maendeleo, kisha kuna duara ya tatu inaitwa jamii. Sasa binadamu anataka avuke kufikia uchumi au maendeleo, lakini daraja analotakiwa avuke linaitwa mazingira. Hawezi kuyafikia ila apite hapo. Ndio hivyo. Yaani hapa yuko binadamu, lengo lake ni nini? Maendeleo. Lakini hapa katikati kuna nini? Kuna mazingira. Hawezi kuyafikia maendeleo ila apite hapa panapoitwa mazingira. Anaweza kupita salama asipaharibu na akafika pale. Ili tuelewe hilo kwa ufupi, binadamu ana vitu viwili. Ana kitu kimoja kinaitwa needs, mahitajio. Kisha ana kitu kingine kinaitwa wants, vile anavyovitaka, anavyovipenda. Kwa hiyo binadamu anaishi baina ya needs na wants, mahitajio na anavyovitaka. Binadamu sio kwamba anataka mahitajio tu, binadamu anataka zaidi ya mahitajio. Mahitajio ni vile vitu ambavyo binadamu hawezi kuendelea kuishi bila kuwa navyo. Sasa kuna vinavyoitwa basic needs, mahitajio ya msingi. Alafu kuna vitu vingine ambavyo ni mahitajio lakini si ya msingi. Tuone ni wapi binadamu anaharibu mazingira. Hapa ndipo ambapo binadamu ameshindwa kubalance baina ya nini? Baina ya maendeleo na uhifadhi wa mazingira. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonesha kwamba 1% ya watu wote waliokuwa duniani wanamiliki 40% ya utajiri wote wa dunia. Sio kama tunaelewana kwamba sasa hivi tuna watu tuseme bilioni 7 duniani. Fanya mahesabu uone 1% ya bilioni 7 ni watu wangapi? 1%. Hao 1% matajiri wakubwa wanamiliki 40% ya utajiri wa dunia. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba wameweza kuyanyonya mazingira kuliko wengine. Hiyo ndo maana yake. Na kwa kuwa hatuko kuyazungumza kwa kirefu, lakini tungekupeni takwimu ungeshangaa kwamba kila mwaka unavyokwenda hii asilimia inakuwa, sio kwamba inapungua. Yaani kwamba mwaka jana ilikuwa wanamiliki 40%, sasa ni 35. Hapana, wanakwenda juu. Yaani wanavuka 40 kwenda juu. Na ndio tabia ya uchumi wa kibepari kwamba unaweka gap kubwa hiyo baina ya wachache wenye nacho na wengi ambao ni watumwa wa wale wachache. Kwa hivyo Marekani si kwamba ikisaini mikataba ya kuhifadhi mazingira itakuwa maskini, hapana, bali ni kwa sababu inahitajia kile kitu kinachoitwa wants, sio needs.
Swali, wewe unatosheka kuwa na nyumba moja? Mungu akikupa unataka ngapi? Ngapi? Kadri itakavyokuwa, hakuna mwisho wa idadi. Maanake hutaki mbili wala tatu wala nne, madhali una uwezo wa kuwa nazo 100, sio? Kwa hivyo wewe mtu mmoja ukawa na 100 hizo nyumba tena za gorofa, umeshikilia makazi ya watu wangapi? Yani hii ni mifano midogo ambayo inaweza kutufanya tuelewe. Na umekata miti kiasi gani? Wewe ulikuwa unahitajia kiasi gani? Zile nyumba zote zina vitanda, wewe unahitajia kulalia vitanda vingapi? Ndio maana tunasema suala la mazingira ni suala la maadili na akhlaq. Unazungumza qanaa, unazungumza aridha. Kwa hivyo ile exploitation, unyonyaji wa mazingira yetu, tumeunyonya zaidi ya mahitajio yetu. Sio kama tunaelewana? Yaani tumenyonya mazingira zaidi ya haja zetu, na spidi yetu ni kubwa zaidi kuendelea kuyanyonya mazingira. Yaani tunapigania wants zaidi kuliko needs. Hapo ndipo ulimwengu uliposhindwa kubalance baina ya maendeleo na uhifadhi wa mazingira. Maslahi, falsafa ya pragmatism, miwani ya pragmatism ndiyo tulioivaa sote duniani. Hili ni jibu kwa ufupi sana la swali tulilolitoa katika darasa iliyopita kwamba je, inawezekana kuhifadhi mazingira bila kupata maendeleo bila kuharibu mazingira? Sasa namalizia kwa kusema kwamba ulimwengu vile vile umekosea ulipoamini kwamba uchumi ndiyo maendeleo. Sisi hatukatai kwamba uchumi ni maendeleo, lakini tunasema uchumi tu sio maendeleo pekee, bali kuna vitu ambavyo vinatakiwa viweke discipline, nidhamu katika maendeleo. Ni vitu gani? Maadili na akhlaq ndizo zinazoweka nidhamu katika maendeleo. Kwa hivyo maendeleo yanayoweza kudhuru mwingine ni kinyume na nidhamu ya utu na ubinadamu. Na huo ndio uhusiano wa mazingira na akhlaqi ambayo ndiyo darasa yetu. Kwa hivyo ni kukosa akhlaqi wewe ikifikia mahala katika nchi yako gorofa ya 7 ya 8 akianguka paka akafa, watu watapiga simu, magari yatasimamishwa, watamshangaa yule paka na kuona jambo la ajabu sana. Atapigwa picha kwenye magazeti, atatolewa. Itakuja gari pale, baada ya simu kupigwa, atachukuliwa paka apelekwe kwenye matibabu, atizame bado yuko hai au amekufa. Hawa watu wastaarabu sana, wanaomjali paka kiasi hicho, lakini wanaweza kurusha bomu kwa dakika moja wakafa watu milioni 7. Ni jambo la kawaida tu. Mnakwenda mbio kumtunza paka, lakini utengenezaji wa silaha za maangamizi ni kwa kiasi maelfu mara kuliko uzalishaji wa chakula. Hapo ndipo tunaposema kwamba tatizo la binadamu liko hapo, na bidhaa adimu ya binadamu ulimwenguni leo hii ni akhlaq. Narudia kusema mazungumzo tuliozungumza mara ya mwisho, na kama tutakavyoona katika darasa ijayo insha Allah, Uislamu unafaa kuwa ndio mwalimu wa kuelimisha dunia katika mambo yote haya. Lakini vipi huyu mwalimu anaweza kuelimisha wengine wakati yeye mwenyewe hajahitimu kusoma yale ya kwake?
Yaani Waislamu hawajahitimu kusoma Uislamu wao, watakuwaje walimu wa wengine? Kwa hivyo hatua ya kwanza ni watu kutizama dini yao kwa miwani ya walimwengu wa leo ili waweze kuwafafanulia njia. Lakini tutarudi katika karne ya 15 tutaona walifanya nini Waislamu, kwa sababu darsa zetu zilianzia mazungumzo ya karne ya 15. Tukomee hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Naam, kama kuna swali lolote katika haya. Bismillah, karibu. Wa alaykum salam. Tusikilize mzee kule nyuma kwanza.
Labda mimi niulize swala moja, Sheikh,
Naam.
kutokana na maelezo yako hili swala kwamba maendeleo inaleta uharibifu wa mazingira.
Naam.
Sasa kwenye dini ambao kama unavyosema Waislamu bado hawajaendelea kusoma, lakini Uislamu umekamilika. Unasemaje Uislamu?
Asante. Swali mmelisikia kwamba maendeleo yanaharibu mazingira, Uislamu unasemaje sasa? Kwa bahati mbaya mwenzetu hakuwepo katika darsa mbili zilizopita ambazo tumezungumza sana Uislamu unasemaje. Na ni rahisi kupata kupitia kwa mwenzetu au kupitia YouTube ukaweza kuona darsa mbili zilizopita. Lakini labda tu kama kuna walionielewa vizuri, nilitaka kuhitimisha kwa kusema kwamba binadamu akiwa anachukua katika mazingira anachokihitajia, manake israfu iko pande mbili. Israfu ipo vile vile katika kuchukua zaidi ya mahitajio. Sio kama tunaelewana? Yaani anayekula akaacha akamwaga kingine kafanya israfu, anayekula akashiba zaidi ya uwezo wake kafanya israfu, kwa sababu inahitajika pawepo na kubalance, na ndiyo hiyo dini, dinul wasatia, Uislamu. Yani nataka kusema kwamba maendeleo yanaweza kupatikana kama ingekuwa binadamu ameridhika kupata mahitajio yake yanayomfanya aweze kuendelea kuishi. Lakini binadamu alipokuwa hajatosheka na mahitajio, amekwenda zaidi ya hapo, lazima iwe yale maendeleo yataharibu mazingira. Lakini kama akiwa anachukua kadiri ya mahitajio yake tu, atakuwa na yeye anaishi ndani ya nini? Ecosystem. Atakuwa anaishi ndani ya ecosystem. Yani atakuwa ni sehemu katika mfumo alioweka Mungu ambao hauharibiki. Nilikuwa nikisikiliza karibuni katika moja ya vyombo vya habari kwamba miaka michache iliyopita, taarifa hizi si za kuandikwa, za kusikiliza, kwa hivyo zinaweza zikawa na usahihi kiasi fulani au vipi, lakini akizungumza mtaalamu, kwa hivyo reference ni kusikia katika chombo cha habari kwamba miaka kadhaa iliyopita tulikuwa na ng'ombe milioni 21. Sasa tuna ng'ombe milioni 25. Suala ni kwamba hatuli ng'ombe, tunakula kila siku, sio? Nataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu kaweka nidhamu ya kwamba tutapata mahitajio yetu na maisha yataendelea. Lakini binadamu alipovuka mahitajio, ndio maana nikatumia maneno mawili, needs na wants, na ndio maana nikatoa mfano wa 1% ya watu kumiliki 40% ya utajiri, kwa sababu binadamu kavuka pale. Kwa hiyo mazingira yatakuwa na nafuu, yatasalimika pale pakiwa na akhlaqi hiyo, kukinai, kuridhika, kutosheka, kuchukua kwa kadiri ya haja na kuweza kuishi maisha ya kawaida ambayo pia unaweza ukaishi vizuri zaidi, kwa sababu ile tamaa vile vile mara nyingi hufupisha maisha ya mtu pia. Hapo ndio kwenye tatizo. Utaona mtu, watu wamekaa kwenye Dhifa fulani kwenye hafla, chakula kimewekwa pale, sahani imejaa, lakini jamaa anakula bado anaangalia kule, anaitisha kingine, lakini kile kilichokuwa pale hakijaisha. Hesabu zake ni kwamba hichi hakitotosha, ni wahi kingine kije. Ndivyo tunavyoishi sisi. Kwa hivyo haijafikia mahala binadamu akasema tumechukua tunavyovihitajia, tukihitajia zaidi tutachukua pale tutakapomaliza tulivyokuwa nayo. Binadamu amekwenda zaidi ya hapo, ndipo ambapo ikawa yale anayoyaita kuwa ni maendeleo yanamharibia mazingira. Wallahu a'lam.
Labda niongezee kidogo hapo.
Naam, bismillah.
Kwenye nchi hizi zinazojiita za Kiislamu wanaenda wana strategy zipi ili kuepukana na hilo la uharibifu?
Naam. Taban hizo nchi ni za Waislamu na wala si za Kiislamu. Kwa sababu ukitaka kuelewa akili za watu katizame syllabus zao. Yaani ukitaka kujua ya hao binadamu inaozalishwa na hiyo serikali, katizame mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu ni huu huu wa kimagharibi. Sasa ikiwa ni huu huu una produce watu wale wale, na kama Saudia sasa hivi ndio itakuwa mbaya zaidi. Yaani wao walikuwa baina ya, sisi tuko baina ya ifratu na tafriti. Umekwenda zaidi ya dini inavyotaka, ni uharibifu, kama walivyokuwa Saudia. Na hadithi ya Mtume inasema ma shadda fi hadha ad-din illa ghalaba, hatokuwa mkali wa kupindukia yoyote katika dini hii ila itamshinda. Kwa hivyo huwezi kuwa Muislamu kuliko Uislamu. Sasa walipoona kwamba wameidhuru dunia yote na Marekani kaingia, sasa sio kwamba wamerudi katikati kwenye Uislamu, sasa wametoka kabisa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, zinaitwa nchi za Waislamu,
Sio za Kiislamu.
sio za Kiislamu, kwa sababu kuna Waislamu wanaishi wengi kule. Ahsant, wallahu a'lam.
Naam, mimi swali langu ni kwamba ukiangalia hizi tafiti zote na hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa kuhusiana na kupunguza uharibifu wa mazingira, naona kila siku imekuwa yani ndo uharibifu wa mazingira ulikuwa unakuwa zaidi.
Naam.
Sasa swala linalouliza ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukiona hadithi za tukifundishwa kwamba hadithi za Imam Mahdi kwamba akija atajaza, ataondoa dhulma na nini. Sasa vipi mchango wake katika swala zima la kimazingira, sio la kimaadili, la kimazingira na itakuwaje?
Swali tumelisikia, unasema mchango wake kimazingira Imam Mahdi si kimaadili. Kwanza nisahihishe swali, mchango wake wa kimaadili ndio unaotatua tatizo la kimazingira. Swala la kimazingira ni la kimaadili. Tutakuja kuona katika darasa ijayo insha Allah, kwa sababu kuna jambo unaweza ukadhani ni dogo sana, suala la usafi na mazingira. Sasa tunapozungumza kuhusu Imam Mahdi tunazungumza kuhusu Uislamu. Darasa yetu ya kwanza tumesema kila utakapokuwa na utakavyokuwa Muislamu mzuri ndio kila ambavyo na ambapo utakuwa mhifadhi mzuri wa mazingira. Sio tumeelewana? Yaani kila utakavyoshikana vizuri na Uislamu ndio kila ambapo na ambavyo utakuwa mhifadhi mzuri wa mazingira. Kama yeye anarejesha Uislamu wa asli, hivi vingine vinakuwa ni vitu vitakuja tu tabaan, yani vitakuwa ni matokeo tu. Tumeelewana sijui? Yani vitakuwa ni matokeo. Na darsa ijayo itakusaidia zaidi kuelewa hilo insha Allah, kwa sababu tutaona hadithi, tutaona baadhi ya aya. Ndio ndugu zangu, tukomee hapa insha Allah. Salawat.